Sina hela ila swazi biashara ya karanga, mali jua nitakwasela tangu niko mtoto mchanga.
Na 255 Extra siku leo bora itwe Mia.
Yeah. Mia!
That's what's up.
For sure, for sure.
Mambo vipi? What's crack-a-lackin' Throwback Thursday kwenye 255 Extra. My name is Mina Ali, aka The Public Informer.
Nitaka nishangae umesahau vipi?
Naanzaje?
Yo, msanuaji John Jackson. Jana bana kwenye 255 Mina tulipiga story na Young D ambaye alisema kuna baadhi ya rappers ambao ni kama wameshadanja kimuziki.
Ehe.
Bana washakufa kimuziki.
Usiniambie.
Akamtaja pia Stamina Shola Bwenz. Sasa tunaye leo kwenye 255. Nataka kujua Stamina amezungumza vipi kuhusiana na kauli ya Young D. Tunaye kwenye 255.
Mi kwangu sitafsiri kitu kwa sababu anaposema kwamba eti ulale salama kwamba mi nimeshakufa, nadhani tu, niseme tu maiti ndo kaongea, maki yeye ndo maiti sasa, maki aliyekufa ni yeye. Sasa shangaa maiti imeongeaje? Kwa hiyo ndio maana sikushangaa, nikaona hey, hii ni horror movie, maiti imeongea, nikaona bora niendelee tu na shughuli zangu zingine, kwa sababu ujue bwana, dunia inaenda na numbers mzee, tusiongee sana, tuache namba ziongee. Kwa hiyo mimi nikiangaliaga namba naonaga nabishania nini sasa hapa? Kwa mfano ametoa album juzi, nimetoa album juzi, album yangu ina 5 million streams mzee. Last track ni Baba ilosifiwa hadi na marehemu president, ambao YouTube ina mamilioni 3 mamilioni 4 huko viewers. Nianze kuongea kuhusu nini sasa hapo brother? Nataka mimi nianze kujibishana na watu kwa mdomo? Tubishane kwa numbers mzee. Kwa hiyo mimi sitaki kabisa kupiga namba, na hata ikitokea show inawekwa hapo, huyo marehemu pia hawezi kuongea chochote. Sasa bro, yani kwa nini nipoteze mimi muda wangu? Hata liwekwe biti hapo, liseme kwamba sasa chaneni sasa, still bado hawezi toboa brother. Mimi kweli nihangaike kumjibu mtu wa namna hiyo? Na vitu vingi sana vya kufanya bro.
Oni Young D hapa Stamina.
Stamina.
Jamani. Now 1, 2, 3. Let's get ready to rumble!